Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heavenly Embassy. Mungu amenipa neema tuzidi kujifunza. Leo tuna topic inasema hivi kwamba kamwe hautaongozwa na Roho Mtakatifu ni mpaka ufanye haya mambo 8. Haya mambo 8 unapoyafanya kwenye maisha yako, mimi nakupa uhakika utaanza kuongozwa na Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema tukiongozwa na Roho Mtakatifu hatuwezi tukatimiza tamaa za mwili. Lakini pia mwanadamu asiyeongozwa na Roho Mtakatifu huyo sio wa Mungu, maana Roho wa Mungu anawajua watu wake, na wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio watakaoweza kupata msaada wa kimungu. Ili Roho Mtakatifu akuombee kama Warumi 8:26 inavyohitaji au inavyosema, ni lazima tuongozwe na Roho na tumilikiwe na Roho, maana Yesu Kristo mwenyewe tunahitaji tukae ndani yake, yani mwili wake na jina lake vitufunike, tuishi maisha yanayompendeza, mwili wetu ufunikwe na Kristo, lakini ndani ya roho zetu tuongozwe au tumilikiwe na Roho wake ambaye ni Roho Mtakatifu. Kusoma Warumi 8:14, maandiko yanasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio watoto wa Mungu. Wanaoongozwa na Roho. Roho Mtakatifu asipokuwa akikuongoza, huwezi ukatimiza mapenzi ya Mungu, zaidi utatimiza mapenzi ya mwili. Dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini yule anayefanya mapenzi ya Mungu, ina maana anayeongozwa na Roho, ndiye atakayeona utukufu wa Mungu. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17. Kwa hiyo ili uweze kuongozwa na Roho na uweze kujijua unaongozwa na Roho, na kama ukiona haya jua ndo unaongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini kama haya hayatokei kwenye maisha yako, rafiki yangu, anza kupambana kumtafuta Roho Mtakatifu ili akujae na uweze kuishi maisha ya mafanikio. Kwa hiyo ukizingatia haya utaongozwa na Roho. Cha kwanza, hakikisha unajisalimisha na unasalenda maisha yako kwa Roho Mtakatifu. Ili uweze kusalenda maisha yako kwa Roho Mtakatifu, lazima uwe tayari kumtambua, kumjua na kumwamini kwamba yupo Roho Mtakatifu ambaye alitumwa kama msaidizi. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini pia cha pili, lazima uwe unaishi ndani ya Kristo. Ina maana unamwamini Kristo kwamba ni mwana wa Mungu, ni Bwana, lakini alifufuka kutoka wafu. Na pia uwe tayari kuobey au kuwa obedient, kumkubali, kumwamini. Na cha tatu ni lazima uwe tayari kuishi katika neno lake. Sio tu kuishi katika neno lake. Unapolisoma neno lake kwenye Biblia, ni lazima ulisome, ulitafakari tena kwa umakini, kwa kurudia rudia, kwa kujitamkia na kuliishi kama linavyosema. Maana imani isiyo na matendo imekufa. Imani isiyo na matendo imekufa. Kwa mfano, Mathayo 6 mstari wa 14 mpaka 15 inasema tukisamehe sisi na sisi Mungu atatusamehe. Lakini kwa hiyo usiposamehe hautosamehewa. Kwa hiyo unaenda kinyume na neno. Neno la Mungu linaposema bariki maadui zako, usipowabariki na wewe hutobarikiwa. Neno la Mungu kwa mfano Warumi sura ile ya 12 mstari ule kuanzia wa kwanza soma mpaka wa 22, anakuambia adui akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe maji, na usilipe kisasi. Unapolipa kisasi au wanenee mabaya maadui zako na usiwasaidie pale wanapokuwa wahitaji, ina maana mwisho moja kwa moja utakosa thawabu ile. Na mimi hicho kitu nimekishuhudia. Kuna kipindi niliwahi, kabla ya kuiva vizuri na Mungu, niliwahi kulipa mabaya kwa adui. Ni kweli ulimwengu wa roho ulibadilika na nikaanza kuona vita nikishindwa. Lakini nilipofanya kumsaidia yule adui, ina maana niliona ile ndoto imepotea na nikashinda kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ninachokwambia ni kitu ambacho nime experience, na vingi ninavyokufundisha vingi ni kitu ambacho nimeshuhudia na kinaendelea kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ndo maana inakuwa ni rahisi kukuelekeza na kukuongoza, kwa sababu Roho wa Mungu mwenyewe ndani yangu ndiye anayekufundisha. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kuwa makini nacho, na lazima uwe tayari kumtii Roho Mtakatifu. Ili uweze kuonekana unamtii Roho Mtakatifu ni pale unapolitii neno la Mungu na maelekezo yake, na sheria yake yote ukaizingatia. Yesu anasemaje? Anayenipenda ni yule anayeshika neno langu. Kwa hiyo ili Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako na kukuthamini ni pale unapomthamini Yesu. Unapomthamini Yesu ni pale unapotii neno lake, na maana neno ni roho. Ukisoma kitabu cha Yohana 6:63, neno la Mungu linasema maneno yangu haya ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo kumbe neno la Mungu ndo Roho Mtakatifu, na tunajua Mungu ni roho. Soma kile kitabu cha Yohana 4:24, lakini pia Mwanzo maandiko yanasemaje? Hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu. Lakini pia soma Yohana 1:1-5, anakuambia ndani ya hilo neno ndimo kuna uzima. Kwa hiyo neno ni Roho Mtakatifu, na tunaona maneno ni roho tena ni uzima. Cha tatu ni lazima ujipatikize kwa usikivu au uwe ni sensitive. Sensitive ni ule usikivu wa hali ya juu kwa Roho Mtakatifu. Yaani uwe na usikivu mkubwa sana wa kuzingatia neno la Mungu, uwe ni msikivu sana wa kufata kile neno linasema. Kwa mfano, usiruhusu uchungu, usiruhusu hasira, usiruhusu mawazo mabaya. Ukisoma kile kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 28 mpaka 32, neno la Mungu linasema tusimhuzunishe Roho Mtakatifu, maana yeye tumepewa kama zawadi tu na Mungu. Kwa hiyo uchungu, hasira, mawazo mabaya, hisia mbaya, kukata tamaa, kwenda kwa kuzingatia mwili au kwa kuona sio kwa imani, hayo yote yanamfanya Roho Mtakatifu asiwe na amani ndani yako na asifurahi. Kwa hiyo unapotembea bila kumfurahisha Roho Mtakatifu, ina maana hutokula matunda ya Mungu kwenye maisha yako au ya kile kizuri unachokitaka kwa Mungu. Lakini kitu cha nne, ili uweze kuongozwa na Roho, ni lazima utembee kwa imani, sio kwa unaona nini. Mazingira ya kimwili yanaweza yasiyo ya kufurahisha, labda unahisi mwili unauma, una ugonjwa. Lakini unapotembea kwa imani kulingana na neno, neno la Mungu linasemaje? Kwamba Mungu analituma neno lake linawaponya. Neno linasemaje? Neno linasema sitokufa bali nitaishi. Neno linasemaje? Neno linasema ahadi zote za Mungu ni kweli na ni amina. Wakorinto wa pili sura ya 1 mstari wa 20. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Hesabu 23:23. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema ataagiza malaika wake watakutangulia na kukusaidia na kuangamiza maadui zako. Kutoka 23:23. Kwa hiyo unapozingatia kile ambacho neno linasema kuliko kile unachokiona kwenye mwili wako, ndipo unaanza kumpendeza Mungu na Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yako. Na hapo ndipo unaanza kuona miujiza, hata kama wewe ni mtumishi au ni muumini wa kawaida. Kitu cha tano ni lazima uwe umejazwa Roho Mtakatifu na unatembea katika utakatifu. Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Maandiko yanasema tutafute kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana hakuna atakayemwona Bwana bila kuwa nao. Ili Roho Mtakatifu aweze kukaa ndani yetu, lazima tuwe watakatifu. Na ili tujazwe Roho Mtakatifu, lazima tukae katika neno, tukae katika maombi, tumpokee Kristo, tubatizwe na tuwe tayari kutembea katika utakatifu wa Mungu. Tunapojazwa Roho Mtakatifu ni pale tunapolisoma neno, tukaliamini, tukabatizwa, tukamkiri Kristo na tukawa tayari kuishi kulingana na lile neno linavyosema. Hapo ndipo Roho Mtakatifu anazidi kupata nguvu, na huku tukizidi kuomba vipawa na tukijazwa Roho, tukinena kwa lugha na kusimamia neno katika maombi. Tunapofanya hivyo, Roho Mtakatifu akatujaa, ina maana tunaweza kutembea kulingana na Roho Mtakatifu. Lakini tofauti na hapo, ina maana tutatembea kimwili na mwisho wa mwisho tutaangamia. Lakini pili, kitu cha sita ni lazima tuwe na akili iliyofanywa upya. Kwa kufanyaje? Kwa kuacha yale mambo ya kale yanayomkera Mungu na kuamua kuishi maisha mapya yanayompendeza. Soma kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 22 mpaka 24, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenu za kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. Na mstari wa 24 anakwambia, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na katika utakatifu wa kweli. Kwa ziada 25 nataka nisome kidogo hapa. Anasema basi uvue uongo ukaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Anakwambia muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujaondoka. Kwa sababu muda mwingine mwanadamu anaweza kupata hasira, lakini usiruhusu hasira ikutawale. Maandiko yanasemaje? Ukisoma kitabu cha Yakobo 1:20, maandiko yanasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu, na wanadamu wanaongoza kupata hasira. Kwa hiyo unaporuhusu hasira, uchungu na usisamehe, ina maana ni kwa ajili ya maangamizi yako mwenyewe. Ndio maana unapolala ukiwa na uchungu au hasira au mawazo mabaya, unashangaa hata ndoto zako mbaya zinatokea au ndoto mbaya zinakuandama. Ni kwa sababu umetengeneza. Unapokuwa na hasira, umeruhusu nafsi yako kujenga picha ya mbaya au ya maumivu au ya mateso au ya vikwazo. Sasa unapolala, ina maana yale maumivu, ule uchungu unaenda kutengenezwa, unaruhusu roho fulani ndani ya roho yako kuzalishwa, na zile roho zinakuja kuleta madhara kwenye mwili. Na hapo ndipo unakuta mtu anaanza kuugua presha, visukari, kwa sababu moyo una uchungu na hasira na kutosamehe na mambo mabaya au mawazo mabaya yasiyompendeza Mungu. 8 na mwisho, namba 7, ni lazima ujengwe katika neno la Mungu. Maandiko yanasemaje? Neno la Mungu kwanza ni roho na ni uzima. Yohana 6:63. Kwa hiyo unaposoma neno unapata roho na unakuwa mzima, magonjwa yanaondoka, lakini pia unakuja kupata uzima wa milele. Lakini neno la Mungu li hai, li jepesi, li tayari kukupa nguvu, li tayari kukufichulia uovu au chochote kile ambacho ni cha siri. Soma Waebrania 4:12 mpaka 13. Lakini pia neno la Mungu ni moto na ni nyundo. Soma kitabu cha Yeremia 23:29. Lakini pia neno la Mungu ni nuru, linaondoa giza, linaharibu giza, linaondoa kila chochote kisichofaa. Soma Yohana wa kwanza sura ya kwanza, Yohana wa kwanza, Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 12. Utaweza kugundua kwamba neno la Mungu ni nuru pia kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapozingatia haya anayokufundisha, mimi nakupa uhakika utaanza kuona matokeo. Lakini 8, ishi maisha ya maombi. Maombi yako yajikite kwenye kunena kwa lugha, maana unaruhusu Roho Mtakatifu aombe, akuombee. Soma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia kuomba, na ndio maana kuna kipawa cha kunena kwa lugha, kwamba anenaye kwa lugha anaongea na Mungu na anaongea na malaika na anatoa siri za mambo yake ya rohoni. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 14 nzima. Lakini omba pia kwa kusimamia neno. Kwa nini usimamie neno? Maana neno ndo sauti ya Mungu, ndo roho wa Mungu na ndo Mungu mwenyewe. Ukisoma Yohana 6:63 maandiko yanasema maneno yangu ni roho tena ni uzima. Na ukisoma kitabu cha Yohana 4:24 maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema Mungu wetu ni roho, kwa hiyo wamwabudu wafaa kama katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu wetu ni neno. Na ukisoma Yohana 1 sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5 anakuambia Mungu ni neno. Hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu. Lakini pia ukiendelea kufuatilia vizuri zaidi neno la Mungu, Mungu ndipo analitafuta ili alithibitishe. Soma Yeremia 1:12, soma kile kitabu cha Isaya 55 mstari wa 11 na soma kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20. Haya anayokufundisha ni mambo ambayo ukiyazingatia utaweza kuongozwa na Roho, na hapo ndipo hutoweza kuzitimiza tamaa za mwili. Mwisho kabisa, ishi maisha ya kufunga na kumpendeza Mungu. Ukiishi maisha ya kufunga, unaweza kufunga tamaa, na unapofunga hakikisha unasoma neno sana na kuomba sana, ili zile roho zife za tamaa na uweze kutembea kwa kufata roho, sio mwili ambao unaleta uharibifu, lakini roho inaleta uzima wa milele. Nawapenda in Jesus mighty name. Shalom.